Dunia leo hii zaidi ya watu 1.5 bilioni katika population ya dunia wanaathirika na changamoto ya jangwa na ukame.
Tuelekee pale jijini Dodoma katika kongamano kubwa la mazingira ambapo waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Dr. Selemani Jafo yameweza kusema kuwa zaidi ya watu bilioni 1.5 miongoni mwa idadi ya watu duniani wanakadiriwa kufikia bilioni 7.9 wanaathirika na changamoto ya janga la ukame. Aidha amesema sisi wa Tanzania lazima tuchukue hatua, lakini zaidi ya tani bilioni 75 za udongo wenye rutuba, tafiti za kimazingira duniani zinaonyesha umeathirika.
Mheshimiwa Makamu Rais, mimi hapa nimekuja kwa ajili ya lengo tukutoa habari hii kwa ufupi sana. Kubwa zaidi, naomba niwahakikishie Watanzania, Tanzania inaenda vizuri, na hasa eneo hili ambao Makamu Rais unakuja kulizungumza leo hii, na hasa swala zima la hii kauli mbiu yetu, Watanzania wafahamu tuna kila sababu ya kulinda mazingira yetu. Dunia leo hii zaidi ya watu 1.5 bilioni katika population ya dunia wanaathirika na changamoto ya jangwa na ukame. Sisi Watanzania lazima tuchukue hatua. Lakini zaidi ya tani bilioni 75 ya udongo wenye rutuba, tafiti za kimazingira duniani zinasema umeathirika kwa ajili ya jangwa na ukame. Imani yetu Watanzania tutashirikiana pamoja kuhakikisha kwamba ajenda ya utunzaji wa mazingira ni ajenda yetu muhimu sana kuhakikisha tunasonga mbele. Naomba niwashukuru wadau wote, hasa wale wa kimataifa, private sector ambao mmefanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha tunasonga mbele. Niwashukuru wakuu wa mikoa, mabalozi wa mazingira, lakini hapa Dodoma kuna kina mama na Samia. Mheshimiwa Makamu Rais, mimi hapa nimekuja kwa ajili ya lengo tukutoa habari hii kwa ufupi sana. Kubwa zaidi, naomba niwahakikishie Watanzania, Tanzania inaenda vizuri, na hasa eneo hili ambao Makamu Rais unakuja kulizungumza leo hii, na hasa swala zima la hii kauli mbiu yetu, Watanzania wafahamu tuna kila sababu ya kulinda mazingira yetu. Dunia leo hii zaidi ya watu 1.5 bilioni katika population ya dunia wanaathirika na changamoto ya jangwa na ukame. Sisi Watanzania lazima tuchukue hatua. Lakini zaidi ya tani bilioni 75 ya udongo wenye rutuba, tafiti za kimazingira duniani zinasema umeathirika kwa ajili ya jangwa na ukame. Imani yetu Watanzania tutashirikiana pamoja kuhakikisha kwamba ajenda ya utunzaji wa mazingira ni ajenda yetu muhimu sana kuhakikisha tunasonga mbele. Naomba niwashukuru wadau wote, hasa wale wa kimataifa, private sector ambao mmefanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha tunasonga mbele. Niwashukuru wakuu wa mikoa, mabalozi wa mazingira, lakini hapa Dodoma kuna kina mama na Samia.
Aidha, Chifu Roketi Mwangisha amesema kuwa swala la utunzaji wa mazingira halijaanza leo bali tangu kuumbwa kwa ulimwengu, akiwa katika kongamano la mazingira jijini Dodoma.
Sio leo tu nyinyi vijana vizazi wa sasa hivi, ni muda mrefu sana mazingira, tangu sisi tumeumbwa uchifu na Mungu, kazi ya kulinda mazingira yapo. Lakini waheshimiwa na uongozi wako wote unavyoshughulika na mazingira, na wapongeza sana sana, na mama yetu nampongeza sana. Kuna siku moja alikuja Mbeya peka, nikamlilia kwamba misitu yetu yanaliwa na panya, sio panya, panya mtu. Kwa kweli alinisikia akaniwekea fensi, anasema mwekeni fensi msitu ule. Nina msitu mkubwa sana wenye eka kama 14, una miaka sio chini ya 900. Mpaka leo unachanua, unachipuka kwa sababu ya ulinzi. Ulinzi wa sisi machifu misitu hatulindi na bunduki. Mheshimiwa, hao watu hatukilinda na bunduki, hao wanazunguka nyuma mpaka wanakata miti. Lakini ulinzi wetu sisi machifu huko aina yake, hatuna bunduki mle ndani, lakini ukiingia mle utakuta na majeshi ya aina yake. Kwa hiyo vitu kama hivi, kama serikali inatuhusisha tulinde, na bahati mzuri Umoja wa Machifu Tanzania UMT tuko pamoja Tanzania nzima. Tunaomba kwamba serikali ituwezeshe tuzungukiane wote Tuhamasishane, ila mheshimiwa, tunavyohamasishana sisi machifu, serikali yako, watu wa mitaani wale, tusije tukakorofishana baadaye. Tunalinda, wao wanatoa vibali vya kukata miti, hatutawezana. Miti ni uhai, binadamu yote, kila kitu kinatokana na hewa ya miti.